Hello my viewers, welcome again to Sylviahs Desk. Leo ni ile siku huwa tunasema mada moto moto, na leo tuko na ingine moto. Just tune there and usichange. Na leo tuko na topic moto moto kuhusiana na wanarika, age group ya kutoka 18 to 35, ambao wenye wame already washafika. Unajua kuna ile position yenye ama tuseme lifestyle ya msee ina change akifikisha 18 kwenda juu, na kuna mwenye ata continue kustagnate. And so leo kwa mitaa yetu tutaendelea kuwauliza vijana ambao wanapita. Hello brother, ni aje? Unaitwaje?
Mi naitwa Sam.
Aha, unatoka mtaa gani?
Mi nimetoka hii mtaa ya Tao.
Aha, unafanya nini?
Sasa hii mi ni marketer. Yeah, na deal na hizo shaba. So mtu akitaka shaba anaweza nipata tu pale Waguta Plaza hapo Destiny Farms, Destiny Farm Real Estate 116. Yeah.
Mnasikia vile majamaa wetu vile wako empowered huku nje. Yaani marketer, ukitaka shamba kale kashamba baidha. Vijana wetu mi na wa convince ama maboi wetu huko nje, nunueni mashamba baidha. Cause kuna time itafika hata hiyo shamba yenye unaishi saa hii haita make kuwa yako, itakuwa ya msee mwingine. So unafanya marketing. Niko na swali moja like hapo penye unafanya kazi, si kuna wasee wenye wanalipwa do za juu, kuna wasee wenye wako hapa chini, like ama wacha nikupatie na mfano ingine ni tukiwa huku nje kuna mayouth wenye already saizi wanajidrive, si ndio? Kuna msee mwenye already saizi ashajenga, kuna msee saizi anavaa nguo branded, kuna mtu yani like unaona lifestyle yake, status yake iko juu. Kuna wale mayouth wengine tuko tu hapa, tuko tu huku, like life hatuna, hatuja drive, hatuna kagari, hatuna kanyumba, hatuvai nguo branded. Like ebu tupatie difference ama how unawezaje wa like elaborate kiasi about hiyo difference ya huu youth wenye ako na do na huu mwenye hana kakitu. Yeah.
The difference inakuwaga tu kubwa sana juu hao wengine wanakuwaga desperate vibaya sana, na hapo ndipo mmoja anapataga anaenda kujipata kwa mihadarati, lakini more to more yenye iko kubwa sana difference ya mwenye ako na pesa na mwenye hana. Huyu mwenye ako na pesa hawezi mimi kusaidia mwenye hana pesa. Na tukiingia in the scenario of high school, ulikuwa unapata mwenye ako na ametoka kwa familia yenye iko na dough sana na mwenye hana ametoka kwa familia yenye iko desperate. Huyu mtu anaweza pita pale kantina achukue kenye kitu anataka, lakini huyu itabidi tu afike pale tu kitchen atafute kenye tu kimepikwa huko, na maisha tu inampata tu hivyo, baadaye anakuja kuwa desperate kabisa, na mwisho mwisho ndio tunapata tu wako huku mtaa wanazurura tu wakikunywa mihadarati ama wanatumia mihadarati hadi into excess ya kuwaua, na wengine wanakufa into depression. Tumeshuhudia hayo hizo shida kadhaa huku Murang'a na nje ya Murang'a.
So Sam, unatuambia wasee wenye saizi tuseme kaa huyo mwenye halipwi poa ama mwenye hana do ako desperate cause pesa zenye anataka hazifiki.
Si hao wenye wako na dough waende kwa party, na wakienda hizo party unapata huyu mwenye hizi kidogo alikuwa nazo ndizo ametumia kupiga party, so hana future, ajiplan kesho itakuwa aje. So anatumia do zote. Huyu mwenye ako na do najua maybe hatujui source yake ya pesa ni wapi, maybe ameajiriwa vizuri, maybe ametoka familia iko na do vizuri, so unakuta ana misuse pesa venye anataka ama anatumia venye anataka. So every time and then unakuta tu anajidrive from here, from point A to B, na anachukua mwenye ako na do kiasi, so hadi anatuma huyo mtu akuwe more desperate zaidi.
Oh, so Sam umesema mwenye hana do ako na shida juu anakuwa desperate, na mwenye ako na do anafanya huyu akuwe desperate. Aya, so kwa mayouth pia wenye hamna, msikuwe desperate cause pia hiyo kidogo uko nayo unaweza jiplan nayo na imake kukupeleka penye unataka. Vijana wetu saa hizi kutoka age ya 18 to 35, kuna wasee wenye already washa give up, mayouth, si ndio? Na pia kuna wenye already kuna wenye hawaja give up bado wanajaribu kufanya 1 2 3 ili wafike penye wanataka. So wewe kwa maoni yako unaona aje wenye wame give up, kwa nini wame give up, na wenye wamejiempower kwa nini wamejiempower?
Wenye wame give up ni juu ya kuwa desperate juu ya wengine, they are disappointing them instead of empowering them. Kuna wenye wamejaribu kung'ang'ana kama sisi, ni juu ya kuwa na confidence na kenye unafanya na kuwa encouraged na watu wakubwa wenye tuko na wao, Na venye wanatu monitor vizuri sana. So naweza omba vizuri sana vijana wamake kujiunga na sisi wenye tunajaribu kuempower vizuri na kufanya kazi zaidi.
Okay, Sam. So wewe umesema wewe huku give up, si ndio? Tuseme tu for instance, beshte yako saizi akakuja akuambie, "Sam, hey, mi naweza taka kukua kaa wewe." Unaweza msaidia aje? Like unaweza mwambia aje?
Mi kenye naweza mwambia tu ni ajaribu kuseek out kidogo kidogo tu venye atapata before afike pahali maybe nimefika ama pahali beshte yake mwingine amefika, lakini juu ni beshte yangu siwezi mwachilia hivyo, naweza at least kumtafutia tu pahali anaweza jishikilia hata kama ni kamjengo kidogo kidogo. Lakini juu wengi unajua wanaogopaga hizo mijengo, sijui ni kwa nini. Na sisi ukiniangalia vizuri, mimi mwenyewe nilipitia pale kwa hiyo mjengo after kutoka high school, sikuwa na kwingine kwa kuenda, I had to go kwa hiyo mjengo, lakini saa hii kuna wenye wanaogopa, yeah.
So Sam anasema ukipata beshte yako ako hapo anaanguka, ana give up, usimwachilie, mshikilie, umshow the way, ati umshow ati kesho pia kuna future. So tuseme kama saa hizi we ni marketer, si ndio? Ni challenges kaa gani unapitianga kama marketer young? 'Cause marketers wengine ni wale wazae already washafika pale. Ni challenges gani kaa yeah.
Mi challenges zenye mi hupata ni watu kuogopa, wanadhani mi ni black market person, wenye wanaogopewa sana siku hizi juu najua nakuja tunadeal na wewe, unaniekea pesa kwa account, like then all of a sudden tuna disappear ama na go boom, watu wananikosa, pesa zao zinapotelea. Lakini naweza waambia watu waache kuogopa vijana wenye wanajaribu kujiempower saa hii juu wako na ile confidence yao ya kuwa face. Mtu anakuonyesha pahali shamba iko, anakuonyesha pahali ofisi iko, huyo mtu usimuogope. Lakini wengine yenye wanakwambia ya ofisi yetu inakuwa pahali fulani fulani, nataka kukupeleka hapo, huyo muogope sana. Lakini mwenye ako na hiyo opportunity saa hii, mshikilieni tu sana.
So pia niko na swali lingine kwako. Saa hizi ni season ya campaigns, kila msee ako on the run, anataka kuchaguliwa. Kuna vijana, kuna wamama huko, kuna wale wazee si unawajua. Kuna wenye wameishi kuwa kwa hiyo leadership bado wanataka kurudi. We unaweza encourage aje huyo youth mwenye ako hapo nje, like anataka kuwa kiongozi, unaweza mwambia nini? Like ni nini inaweza make afike kuwa, yeah.
Akuwe strong na ajaribu kuseek up help kutoka kwa mayouth wenzake wenye wanaweza mpea, juu unajua vizuri sana wenye wako na votes nyingi sana ni mayouths, na wanaweza make kumfanya akuwe stronger kuliko huyo mzae mwenye ako hapo. Hata sisi at least this time tunataka kuongozwa na kijana bana. Kijana ameweza na anafanya kazi vifiti, ngoja tumjaribu this time.
We unaweza taka kuwa politician at any time?
This time nilikuwa nataka kusimama, lakini nimesema tupatane na wao 2027. Nitakuwa strong vizuri sana, nitakuwa nimejitafutia market.
Kiti gani?
Yeah, nilikuwa nimesema kuanzia na hii dogo sana ya kushikilia mayouths ya MCA. Yeah, na tupatane pale 2027 Township Ward Murang'a, msiniachilie.
Yeah, umesikia hata Sam already ashaanza kujimarket 2027. Wase, msiachilie Sam MCA wenyu wa township, atafanya maneno na mayouths. Msupport wale politician mayouths manze, cause pia wao wanahitaji support yenyu irregardless kuwa hawana do ati wanaweza fanya kaa vile wale wazae na wamama wamefanya, wasupportini wase. And pia kuna challenge ingine by the way kwa mayouth saizi, maboi na mademu wanakimbilia marriage. Sam, wewe unawezaje sema kuhusu hiyo story? Kwa nini boy na dem akimbilie marriage? Kwa nini boy na dem wakimbilie kupata watoi? Kwa nini boy na dem wakimbilie sex before marriage?
Kuna wenye husema sex ni leisure time, lakini me to me sex bado, sex is for marriage bana. Tunangoja at least the age yenye inafika vizuri, unaweza make your own decision yenye unaweza make kupata, at least unaweza make care for that mtoi. Lakini ukikimbilia saa hii utakuta wenye unakuta single mothers, watu wadogo sana, mtu ako 20 years lakini ako single mother watoi wawili, na anakuja kuhustle huku tao kuuza melon, kuuza machungwa. Lakini nikimwambia hiyo time yenye angepata huyo mtoi, angeamua kujitafutia at least ka standard mzuri sana ya kujianzia foundation mzuri, na angeamua kusimama vizuri sana, yeah.
So mayouths hapo nje mmesikia sex before marriage manze, tukatie kidogo tungoje time yetu ikifika. And pia juu tumesema saizi ni mada motomoto kwa mtaa, nikuulize tu hii swali. Kila msee anasema vijana mwache mihadarati, vijana mwache mihadarati, pombe ni mbaya, bangi ni mbaya. Like wewe unatake aje hiyo initiative kama youth mwenye like amejiempower?
Unaweza aje ambia huyo boys ako hapo nje anatumia muguka? Hatusemi ni mbaya by the way, kuna wase wanasema muguka ni medicinal, kuna mtu anasema ati ni kitu ya kumfanya asilale, lakini unawezaje ambia huyo boy ako hapo nje anatumia mihadarati, anauza ama yeye ni drug trafficker, unaweza mwambia aje?
Mi kitu moja sitaingia kwa vijana kwanza, nitaingia kwa wenye wanawapea depression, wenye wanatuma waende wakatafuta hizo mihadarati. Huyu kijana ukimpea kazi muongeleshe vizuri hatajipata hapo. Juu mi zamani before after kumaliza class 8 nilipiga miraa kidogo, lakini baadaye nikakuja kurealize baadaye hii kitu bana inaweza nituma nipotelee. Lakini ni mtu aliniongelesha, tukakaa naye vizuri sana juu tulikaa naye kimoja, kaniongelesha vizuri sana, akanishow ati hizi vitu nafanya Sam si fiti. Jaribu ugeuke, na mimi finally nikageuka, nikakuwa mtu mzuri na nikakuwa strong na akanishikilia vizuri. So wazazi wenye tuko hapo ama watu wakubwa wenye tuko hapo hivyo, tafadhali tushikilie vijana, watamake kujiempower themselves baadaye.
So Sam anasema we dad, we mom, hapo penye uko, we uncle, auntie, tafadhali shikilia huyo kijana hata kama haja make it for today, msaidie sahi cause you never know the future of that person. So youth mwenye ako hapo nje pia ukiongeleshwa, tafadhali give it an ear cause you never know pia we utafika wapi, maybe we utasave another life. So mihadarati sio the only solution to life, but bado wazazi wetu hapo nje mtushikilie cause sisi pia ni binadamu kaa nyinyi. And ni kitu gani unaweza tuambia mwisho, ama ni kitu gani unaweza ambia youth ako hapo nje, ama huyo dada ako hapo nje, ama huyo mama ako hapo nje, ama pia hata ma siblings wetu wenye wanatufuata nyuma?
Mi nitaambia tu mtu mwenye ako hapo nyuma yangu, mwenye anajua anataka kukua nani baadaye in the future, asisikize saa hii mwenye walika wenye wana take hizo drugs. Tafadhali tu avoid hivyo na tusifuate hizo steps zetu, to follow the steps za maguka wenye wako hapo juu hao wanaweza tupeleka vizuri. Then try to convince watu wenzako wasikuwe kama madads zao, juu wakikuwa kama madads wao tutapotelea hii dunia. Na ile mwanarika ako hapo hivyo, tafadhali tafadhali mi nakuomba na nakusihi, hizo drugs wachana nazo, focus into your future, tafutia mtoi wako, unahitaji future. Future ni nani kwako? Si niyo mkidi? Sasa mtafutie vizuri sana. Dad, mom, wenye mko hapa mnanisikiza, support vijana na mwache kuwaachilia kwa mihadarati. Miraa, pombe si fiti sana siku hizi. Sawa, thanks.
Oh, so Sam ametuambia ati hapo mom, dad, sister, bro, shikilia huyo sister yako, shikilia huyo mtoi wako cause you never know the future of that person. So hapo hata pia mimi leo nikimalizia nitaambia my youths aje ati there is a future for each and every one of you guys, and so never give up because of today, because tomorrow you never know of what God has planned for you. So kila siku kwa Sylviahs Desk tunakuletea mada motomoto, and continue subscribing and viewing and sharing those videos, and we'll bring you much much and more, and God will bless you as you continue subscribing. Na pia pale kwa Kelvia TV utatupata, utapata hizi video zote zenye tume take huku kwa mtaa, na pia muendelee kutufuata na kuendelea. Bye bye, see you.